So, wa.
Fresh sound in a sound.
Ilikuwa mwaka 1995 nakumbuka, kulikuwa na sherehe za Muungano. Simu ikasikika ikiita, mwenye simu akapokea, basi kuna sauti ikasikika.
Bwana Juma, he, ongera sana, mkeo kajifungua salama, mtoto mnafanana sana.
Bwana Juma basi akafurahi sana na akamshukuru Mungu, maana alimwomba sana na kaapa mtoto atamlea vizuri, awe na madili mema, wala siwe na kiburi, haifai jeuri, dunia ni nzuri, ila sasa kuna wanadamu so wazuri. Bwana Juma kenda kituo cha wazazi, amchukue mkewe warudi kwa Ukerewe. Maisha kaendelea na mtoto akakuwa na alienda shule darasa la saba kamaliza. Ila ghafla mtoto alichenji tabia, hasikii la wazazi na kaanza kunywa bia, visenta na dokoa, majirani na waboa. Kilichobaki huruma ya Mungu kumwokoa. Wazazi walimwambia njia ya mkatwi na majuto, ila yeye akajibu sio sasa, labda enzi hizo. Asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Yaliyofata kwake yote yalikuwa makuu, kwa kuwa alikuwa mlevi, mengine wala kujua amekosea sangapi, wenda wanampakazia. Siku moja ndo alitoa kali ya wiki, alilewa Jumatatu na akaamka baada ya wiki. Kulewa na kuvua nguo kwake ni kawaida, anamwacha mkewe na kumparamia Hadija. Siku ya mwisho kuwa huru ilikuwa ni Jumamosi. Hii siku kwake naiona siku ya mkosi. Alikuwa amechakaa hajara hata msosi, na alishika tama akasema isiku yani basi. Alinyanyuka ende akakope pombe, akafika njiani kaiona simu yani donge, akaiokota akauza, akaenda kula pombe bila kujua lile lilikuwa tatizo. Kwa hamu ilimtesa, hakuuliza swali hizo. Alichoka kupiga miayo na rafiki yake Dayo, basi wakaenjoy wakamsahau mpaka miladi yayo. Ile jioni wala hakuamini mlango wake ulipovunjwa na kutolewa ndani. Ile kucheki maskari kama 20 wameshika bunduki, naye ameketi chini. Wakasema, kitambo tunakutafuta wewe na tuna furaha leo tumekukuta wewe. Panda kwenye defender usichelewe, na ukileta kiburi tunakuzingua wewe. Jumatatu mahakama ilizizima, walihudhuria watu wengi pamoja baba na mama. Hakimu akasema mwenye simu aliuawa kinyama na mshikwa na ngozi, si ndo huyo mla nyama? Bila huruma, bila kupepesa macho, kitaka kumua nyani usimwangalie machoni. Hashimu kifungo cha maisha gerezani, na hakimu akagonga nyundo mezani. Oh my God.